بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darasa iliyopita ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuitangaza wazi, ad-da'watu jahran, na tukaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowakusanya Makuraish na kuwatangazia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza yeye kuwa ni mwonyaji kwa wao. Pia tukaeleza wale masahaba ambao baada ya kutangazwa da'wa na Mtume sallallahu alaihi wasallam iliwafikia da'wa na wakaanza kusilimu mmoja baada ya mwingine. Leo biidhnillahi ta'ala katika darsu الثامن عشر، الدرس التاسع عشر، الدرس العشرون، الدرس الحادي والعشرون biidhnillahi ta'ala tutazungumzia yaliyojiri baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza da'wa yake waziwazi. Yaqulu sahibu khulasat nur al-yaqin: تبدل حب قريش للنبي صلى الله عليه وسلم بغضا، وقربهم له بعدا، وصدقه كذبا، وعمله هزوا. Baada ya kuwa tulitaja kuwa Makuraish walikuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume, na namna walivyokuwa wakimuita kwa jina au wakimpagaza kwa jina la Al-Amin kwa uaminifu aliyokuwa nao, lakini baada ya kutangaza utume yote haya yalibadilika. Yale mapenzi Makuraish waliokuwa nao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakabadilika, ikawa ni chuki, kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ule ukaraba ambao waliokuwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika, ikawa wamemweka mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ule ukweli aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika, ikawa wamuita muongo. Na tulitaja jana kuwa katika wale ambao walisimama kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao alikuwa ni ammi yake Abu Lahab, ambaye alikuwa akimfuata nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa alingania katika masoko ya Makka akisema, la tusaddiquhu, musimsadikishe huyu bwana, innahu kadhabun, ni muongo katika yale anayoyasema. Na kabla ya hapo alikuwa akimwita mwaminifu, mkweli, lakini baada ya kutangaza hii da'wa akawa aitwa ni muongo. Na kila alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikifanyia istihza. Qala wadhalika mundhu da'ahum ila ibadati llahi wa'aba alihatahum wa nasaba kulla man abadaha ila dhalal. Na hii ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuitia aibu miungu yao wanaoiabudu. Aya nyingi ambazo zilishuka katika wakati wa Makka zilikuwa zaidi zikizungumzia masala ya tauhid, na pia ndani yake kutaja aibu walizokuwa nazo wale masanamu wanaoabudiwa na Makuraish. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Hizi ni katika aya ambazo zilikuwa zazungumzia aibu walizokuwa nazo wale wakiabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na nyingi katika ayat zikazungumza kuhusu upotofu waliokuwa nao Makuraish. Innakum wama ta'buduna min duni llahi Hasabu jahannam antum laha waridun. Na aya pia zilizoshuka kueleza kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na watu wake na namna alivyowatia aibu wale masanamu waliokuwa waabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo lilosababisha chuki kubwa waliokuwa nayo Makuraish dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولقد ساروا إلى عمه وطلبوا منه أن يمنع الرسول عن سب آلهتهم وتضليل آبائهم. Na Makuraish walikwenda kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtaka amzuie na amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kuitusi miungu yao na kuwanasibishia upotofu wa babu zao wale waliowatangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwalingania Makuraish, wao walikuwa wakitoa hoja ya kuwa baba zetu walikuwa hivi. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kwa hivyo walikuwa wakinasibisha mambo mingi kwa babu zao na wakichukulia ni hoja. Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Wakiambiwa wafuate yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, sema sisi tutafuata yale tuliyowapata nayo babu zetu wakiwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Hata babu zao wakiwa walikuwa hawafahamu kitu, ni wajinga, basi nyinyi mtawafuata tu. Hapa wakasema huyu atutukania nani? Babu zetu. Kwa hivyo mkanye asitutukanie babu zetu. Faraddahum raddan jamilan, mwanzo akawarejesha kwa uzuri. Warasulu sallallahu alaihi wasallam mustamirun fi nashri ad-din, na Mtume sallam aendelea kueneza dini. Wa i'la'i kalimati al-haqq, ikawa da'wa yaendelea pamoja na kuwa washakuja kushtaki. Abu Talib akawarejeshea kwa maneno mazuri, wakaondoka. Mtume sallam yaendelea kufanya da'wa. قال لما رأت قريش استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر دعوته ودفاع عمه عنه مشوا إلى عمه مرة ثانية. ما قريش waliona ile bidii yao walioifanya mwanzo haikufua dafu, bado Mtume za sallam aendelea na da'wa yake na ammi yake yuamtetea na kumuhami. Wakaenda tena kwa ammi yake, waqalu lahu, kisha wakamwambia, inna la nasbiru ala shatmi abaina wa tasfihi uqulina wa aibi alihatina fa imma an tamna ibna akhika wa imma an ta'dhana lana biman'ihi. Hapa alipofikia Muhammad yatosha, hatuwezi sisi baada ya hapa kusubiri yeye kututusia babu zetu na kufanya akili zetu sisi ni masafihi, ni wajinga, kwa sababu anayeabudu sanamu amezungumzwa katika Qur'an kuwa ni mtu safihi. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Kwa hivyo wakanasibishwa na usafihi hawa watu na kuwatia aibu miungu yetu. Hatuwezi kusubiri, imma umzuie mtoto wa ndugu yako ama tupe ruhusa sisi tutamzuia, tupe ruhusa. Kwa sababu walikuwa wakimheshimu Abu Talib sana. Fadaahu ammuhu wa talaba minhu an yamtani'a, ammi yake akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajaribu kuzungumza naye na kumtaka akome, awache, ajizuie na haya mambo. Khaufan alayhi min Quraish, akimwogopea Makuraish wasije wakampata na udhia. Faaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam jambo hilo akalikataa. Waqala wallahi la atruku hadha al-amr hatta yudhhirahu Allah au uhlaka dunahu, mimi siliwachi hili jambo mpaka Allah alifanye shindi, alete nusra yake, Au mimi niangamie, lakini kuliwacha sitaliwacha. Na kuna athar ambao wasema wallahi ya am law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, wa hadha al-athar lam yathbut. Hii haikuthubutu kuwa lau kama wataweka jua upande wangu wa kulia na mwezi upande wangu wa kushoto ili mimi niiwache hii dawa, siwezi kuiwacha. Lakini aliwajibu kwa maneno kuwa hawezi kuiwacha ile dawa, bali ataendelea na dawa. Faqala lahu ammuhu idhhab wa qul ma ahbabta fawallahi la uslimuka abadan. Ammi yake akamwambia, mwanangu, nenda sema utakacho, mimi sikusalimishi kabisa, endelea, sema utakacho. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyofanya Makuraish katika kujaribu kumzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara ya pili pia hawakufua dafu. Wakaja kwa Abi Talib kwa mara ya tatu. Lamma ra'at Quraish anna Aba Talib la yuridu an yamna'a ibn akhihi mashaw ilayhi bi'Amarata ibn al-Walid. Wakaenda na huyu kijana Amara ibn al-Walid mpaka kwa nani? Kwa Abu Talib. Walipomuona hataki kumkataza mtoto wa ndugu yake, waqalu lahu, kisha wakamwambia khudh hadha alfata waladan lak, chukue huyu kijana, kuanzia leo atakuwa ni mtoto wako. Akili ya kuanzia leo huyu atakuwa, yani mtu akurupuke atokako huko akulete mtoto wake akwambia sasa kuanzia sasa huyu mwanao huyo wako mpe mimi, sio? Ndio walivyofikiria Makuraishi. Mchukue huyu kijana sasa ni mtoto wako sasa. Wa aslim ilaina ibn akhika linaqtulahu, na huyo mwana wa nduguye tupe sisi tumue. Mashaallah, hii ndio khita alikuja nayo. Wallahi jahiliya sufaha, watu masafihi kikweli. Kisha wasema hatuwezi kusubiri Mtume wa sallam atufanye sisi ni masafihi. Lakini ni masafihi vipi? Utakwenda kwa mtu umwambie mtoto wa nduguye tupe sisi tummalize, huyu mtoto wetu mchukue mlee katika neema, yani mtoto wetu akae vizuri na huyo mtoto wa ndugu yako tupe. Faqala lahum, yani ammuhu Abu Talib, bi'sa ma tatlubun atu'tuni ibnakum liurabbihi wa u'tikum ibni litaktuluhu, jambo ovu kabisa mnalolitaka nyinyi, yani mimi niwape mtoto wangu mkamue, na nyinyi munipe mtoto wenu mimi nimlee, wenu nimweke vizuri, wangu mkammalize. Hilo jambo siwezi kulikubali. Faraja'u khaibin والرسول صلى الله عليه وسلم لم يزل مستمرا في نشر الإسلام وعمه يدفع عنه. Wakarejea wameambulia patupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na da'wa na ammi yake akimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila anachokiweza. Makuraish hali ilivyofikia, wakaanza sasa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutazungumzia udhia ya Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha insha Allah taala ikiwa Allah atatuwezesha tutakuja kuzungumzia udhia ya Makuraish kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhadha Quraish tu'dhi ar-rasul, Makuraish wakaanza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo ilivyo siku zote watu wa batili, ikiwa njia zote wamezitumia za kumzuia mtu wa haki kuizungumza ile haki, mwisho hutumia njia ya kumuudhi. Wewe waja kusikia tu umefatwa, waambiwa wewe ni gaidi, kumbe hata humu kwa sababu mpinga maulidi. Yajaje haya na hii? Kumbe imfikia wakati sasa hatuna njia nyingine, ikiwa ni kwa maneno ametushinda, ikiwa ni kwa hoja ametushinda, wacha tuanze kumuudhi sasa, tumletee udhia. Na katika sehemu zingine mtu hupigwa, wengine huuawa kwa ajili ya hii da'wa. Na hivi ndivyo walivyojaribu Makuraishi. Akhadha Quraishun tu'dhi ar-rasul wa tastahzi'u bihi khususan idha dhahaba ila as-salah. Makuraish wakaanza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimfanyia istihza na kumcheka, haswa anapokwenda kuswali. Baada an ra'at istimrarahu fi ad-da'wa, walipoona bado yuendelea katika da'wa, Wa difaa ammihi anhu, na ammi yake kuwa bado yomdafi na kumuhami, wakaingia katika mbinu mbovu kama hii. Wakana sallallahu alayhi wasallam yuqabiluhum bilhilm, inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safha al-jamil wasbir sabran jamila. Ikawa yuwasubiria awakabili kwa upole wa sabr wal lutf wal afu, yuwasamehe kwa yale maovu wanaomfanyia, ametulia kwa ile udhia anayoipata, lakini hakuelekea katika kufanya na yeye pia jambo ambalo litazidi kuwafanya wamuudhi zaidi ya vile wanavyomuudhi. Qala wa kana ashaddahum idhaan lirrasul sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl wa Abu Lahab wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth wal Walid ibn al-Mughira. Hawa ndio walikuwa wakimuudhi zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl, Amr ibn Hisham, Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uqbah ibn Abi Mu'ayth katika Maquraish, na pia Al-Walid ibn al-Mughira. Waqad intaqama Allah min jami'i al-mustahzi'ina ba'da al-hijra, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwalipa kila mmoja na istihza walikuwa wakiifanya baada ya Mtume sana kufanya hijra. Faminhum man qutila wa minhum man ahlakathu al-amrad, kuna wale ambao waliuawa katika vita vya Badr na kuna wale ambao walipatwa na maradhi mabaya sana, walipatwa na maradhi mabaya sana yakawaangamiza. Tutizame namudhaj ya baadhi ya udhia ambazo Makuraish walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo nataka lifahamike kuwa dini ya Makuraish wakati ule ule walikuwa wakiitumia kama biashara, kwa sababu Waarabu kutoka pembe mbali mbali wote wakija wakikutana wakati wa hija wapi? Katika mji wa Makka, na pale ndiyo biashara zikifunguka zaidi za Makuraish. Na wao katika akili yao, lau kama watamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa pia ni katika sababu ya kuangusha uchumi wao, kwa sababu watu wote waabudu haya masanamu 360 na vipi leo tuje tuwaambie ghafla hii yote ni ya batil, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, watatugeukia, maisha yetu yatakuwa magumu. Hii ndio ilikuwa akili yao, akili yao kama hii. Mbali na kuwa itikadi ya kuabudu masanamu ilikuwa imekita mizizi katika nyoyo zao, pia upande wa pili wakifikiria masala ya uchumi wao. Makuraish walikuwa katika hali kama hiyo. Katika udhia ambazo tarehe imetaja na zimethubutu, innahu lamma nazalat tabbat yada abi lahab wa tab, ilivyoshuka hii sura, aqbalat Ummu Jamil bintu Harb. Ummu Jamil ni mkewe Abu Lahab, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na Abu Bakr, tanshudu mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Yeye jina lake ni Muhammad, yani yule aliye na sifa nzuri nyingi, akamwita mudhammam, yani yule anayesimangwa. Tumemwacha na amri yake tumeiasi, na dini yake hatuitaki. Soma kama mashairi vile. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjid wa ma'ahu Abu Bakr radhiyallahu anhu. Mtume sallam amekaa, yeye hamuoni, na Abu Bakar yuko pale. Amwambia Abu Bakar, huyo rafiki yako mwambie mimi nasema hivi na hivi na hivi. Sasa Abu Bakar yashangaa, si huyu hapa, niko pamoja na yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya hamuoni, akawa yozungumza maneno kama haya. Fasalat Aba Bakr in kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam qad hajaha fanafa dhalika, kamuuliza Abu Bakar, huyu rafiki yako ametunga mashairi ya kututia sisi aibu. Abu Bakar akamwambia mimi sijui, la sijamuona akitunga mashairi ya kuwatusi, kilichoshuka ni Qur'an, sio mashairi. Almuhimu akazungumza maneno kama hayo. Kwa hivyo udhia ilifikia katika matamshi walikuwa wakimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahi sana Kwa sababu washirikina walikuwa hawasemi Muhammad, wakisema mudhammam, na mudhammam si Muhammad. Mimi naitwa Muhammad. Afadhali angesema nini? Badala ya kusema mudhammaman angesema Muhammadan abaina, Muhammad tumemkataa sisi. Ingelikuwa yarejea kwa nani? Kwa Muhammad. Lakini asema mudhammam, na mimi si mudhammam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'nahum, hamuoni ajabu vipi Allah subhanahu wa ta'ala aniweka mbali mimi na matusi ya Makuraish na laana zao. Yashtumuna mudhammaman wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammadun, wao wamtukana mudhammam wamlaani mudhammam, na mimi siitwi mudhammam, mimi naitwa Muhammad. Kwa hivyo yale matusi yao yaenda kwa huyo mudhammam wanaomjua wao, lakini sio mimi. Katika yale ambayo yaliyotokea atunukulia yule aliyeona kwa macho yake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي عند الكعبة, siku moja Mtume sallam amesimama yuwasali katika al-Kaaba, wa jam'un min Quraish fi majalisihim, kikundi cha Maquraish wale sanadid Quraish kina Abu Jahal na wenzake, Ibn Abi Mu'ayt, Uqba ibn Mu'ayt na wenzake wamekaa wamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh qala qailun minhum, mmoja wao akasema ala tanzuruna ila hadha almurai, hamumuoni huyu yajionyesha hapa, tuonyesha nini eti waswali hapa mbele zetu? Ayukum yaqumu ila jazuri ali fulan, nani atasimama kwenye mzoga wa tumbo la ngamia, kabila fulani wamechinja ngamia, aende akachukua ule mzoga na ule uchafu wa tumbo. Fayajiu bihi thumma yumhiluhu hatta idha sajada wada'ahu baina katifayhi, kisha amtizame huyu Muhammad akisujudu, amwekee juu ya mabega yake na kwenye kichwa chake. Fambaatha ashqahum Uqba ibn Abi Mu'ayt, ambaye ni jiovu kabisa katika wao, akasimama yeye kwenda kuleta ule utumbo wa ngamia. Falamma sajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wada'ahu baina katifaihi, Mtume sallam aliposujudu akauchukua ule utumbo, ni mzito utumbo wa ngamia, akauweka katika mabega ya Mtume sallam akiwa amesujudu. Wathabata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajidan, Mtume sallam akabakia vile vile amesujudu. Fadhahiku, wale makureish wakaanza kumcheka Mtume sallam, wacheka wafurahi vile walivyomfanya. Hatta mala ba'dhum ila ba'd min ad-dhahik, mpaka wakawa waangukiana, yani wacheka mpaka wacheka huku waangukiana, furahi sana, umemuudhi nani? Mtume sallam, na bado yeye amesujudu. Fantalaqa muntaliqun ila Fatimata radhiyallahu anha wa hiya saghira faaqbalat tas'a. Moja ambaye katika wale hawakuona raha kile kitendo akaenda kumwambia Fatima radhiallahu anha, baba yako amefanywa hivi na hivi. Fatima akaja mbio kwa Mtume sallam, wa thabata an-nabi sallam hatta alqathu anhu, na Mtume sallam yuko katika hali ya sujud mpaka akautoa ule utumbo juu yake. Wa aqbalat alaihim tasubbuhum, Fatima akaanza kuwatizama wale huku yuwatusia vile walivyomfanyia babake. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-salata, Mtume sallam alipomaliza sala qala Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, akawapiza mara tatu. Hii ni dua Mtume sallam aliwaapiza nayo Makuraish. Thumma tasamma, kisha akaanza kuwataja kwa majina. Allahumma alayka bi'Amr ibn Hisham, yani Abi Jahl, wa Utbah ibn Rabi'a, wa Shaybah ibn Rabi'a, wal Walid ibn Utba, wa Umayyah ibn Khalaf, wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth, wa Ammara ibn al-Walid. Akawataja kwa majina hawa wote ya Rabbi, na walaani hawa wote na yuwawapiza Allah awachukue na awaadhibu hawa watu. Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud asema fa wallahi laqad ra'aytuhum sar'a yawm Badr, wote aliowataja kwa majina Mtume sallam niliwaona wamekufa katika vita vya Badr wote.
Thumma suhibu ila alqalibi qalibi Badrin, kisha wakavutwa kwenye kisima kilichokuwa wazi cha Badr. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa atba' au wa atbi' ashab alqalib au wa atba' ashab alqalib la'na, na laana ikawafuata hao waliotiwa katika hicho kisima. Almuhim, hawa wote walikufa walivyokufa, wakachukuliwa kutumbukizwa ndani ya kisima katika vita vya Badr. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا على قريش لما كذبوه واستعصوا عليه. Kabla ya kuendelea hapa, yataka tufahamu kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaapiza Makuraish kwa sababu wamemuudhi yeye, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaapiza Makuraish kwa sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kukataa amri ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kukataa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa ni yeye, al-amr sahal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisamehe mengi katika yale ambayo watu walimuudhi yeye binafsi yake, lakini hapa imeguswa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafanye istihza na mlinganizi mkubwa wa dini ya Uislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza Makuraish, faqala Allahumma a'inni alaihim bisab' ka sab'i Yusuf, ya Rabbi, nisaidie mimi juu yao hawa watu. Kawaapiza kwa kuwapa ukame kama ukame uliowapata wakati wa nani? Wa Yusuf. Hawa mabwana wakapigwa na ukame. Ule ukame ulienea hata akalu almaitata waljulud, mpaka Makuraish wakawa wala maiti wala na ngozi za wanyama. Nimeona ngozi hizi jamaa uzitupa, ndaa huja mpaka watu wakala ngozi za wanyama, hawabakishi chochote, hata kwato pia itupe. Leo katika siha yako na afya, na Allah subhanahu wa ta'ala amekunjulia katika neema, pengine hata kile kinacholiwa ukakidharau, hii siwezi kula. Utakuja wakati utakula. Hata ile mifupa ingeliwezekana mtasaga, kisha mtatengeza uji munwe. Ikiwa ndaa imepiga, mambo ni tofauti kabisa, hali huwa ni tofauti. Faata Abu Sufyan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watu walipigwa na ndaa. Waja'ala ar-rajulu yara bainahu wa baina as-sama'i dukhanan min al-ju', njaa kiasi cha kuwa mtu akiangalia aona moshi, ile njaa waliopigwa nayo. Faata Abu Sufyan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala innaka ta'muru bi ta'ati Allah wa bi silati ar-rahim wa inna qaumaka qad halaku fad'u Allah lahum. Abu Sufyan ambia, wewe walingania watu katika kumtii Allah na kuunganisha kizazi, au watu wako waangamia, waombee Mungu bana waondolee hii adhabu. Na Qur'an ikataja tukio hili katika suratu Ad-Dukhan. Tayeb. كان المشركون إذا سمعوا القرآن يجهر به أو يجهر به الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يصلي بأصحابه مستخفيا يصبون القرآن ومن أنزله ومن جاء به. ما قريش walikuwa wakisikia Qur'ani kisomo na Mtume صلى الله عليه وسلم akiwasalisha masahaba wake kwa sauti, wakisikia walikuwa wakiitusi Qur'an na yule aliyeteremsha Qur'an na yule aliyeteremshiwa Qur'an. Faamarahu Allah Ta'ala an yatawassata bilqira'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha awe atakifanya kisomo chake ni kati na kati, hata wasisikie wale watu. Bihaithu yasma'uhu atba'uhu duna almushrikin, wafuasi wake wasikie, wale washirikina wasisikie. Qala ta'ala wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lihirs aliyokuwa nayo katika kuswali kwenye Al-Kaaba ni ili kudhihirisha shiar katika shaair za Uislamu, watu wauone Uislamu, waujue Uislamu ni kitu gani, na ili katika malengo yake pia watu wanapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, bila shaka wataulizana, Wakiulizana watafahamishwa Uislamu ni kitu gani. Na hapa ndipo ukaona washirikina wakajaribu kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kutekeleza ibada yake ya swala katika Al-Kaaba. Na vitisho vya Makureish vya kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vilikuwa sana katika ndimi za viongozi wa washirikina katika Makureish, bali walikuwa wakisema waziwazi. Kuna mara qala Abu Jahal, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhhurikum? Faqila na'am. Huyu Muhammad azika kichwa chake na uso wake kwenye ardhi mbele yenu nyinyi na mwamtizama? Akasema ndiyo. Faqala Abu Jahal, akasema wallata wal Uzza, na apa kwa Lata na Uzza, la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi au la a'firanna wajhahu fi turab, nikimuona tena yuwaswali hapa mbele nitamkanyaga mimi shingo yake, ama nitamzika sura yake katika mchanga. Vitisho hivi atoa nani? Abu Jahal. Wallahi kaitwa Abu Jahal, Jahal kweli. Yani hii ndiyo sifa yeye sasa. Simama kusema maneno kama haya. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli, akamjilia Mtume sallam akiwa Mtume sallam yasali. Zaama la yata ala raqabati, si amedai kuwa tamkanyaga shingo. Fama faji'ahum minhu illa wa huwa yanqusu ala aqibaihi wa yattaqi biyadayhi. Mara ghafla watu wamuone yarudi nyuma huku yuwajizuia na mkono wake, hakuwahi kumkaribia Mtume sallam. Faqila lahu malak, mbona si usema utamkanyaga, mbona tena tukuona warudi nyuma wazuia? Faqala inna baini wa bainahu la khandaqan min nar wa hawlan wa ajniha, nimeona mambo ya ajabu, nataka kumkanyaga, ghafla baina mimi na yeye moto, kaona mambo ya kutisha, ndio aliyofanya mimi fanya nini? Basi siuamini Abu Jahal. Haya pia uyaona wazi wazi na macho, pia bado hutaki kuamini. Lakini hili lilimpata Abu Jahal. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, lau dana minni, lau kama angelinikaribia huyu mtu, lakhtatafathu almalaikatu udwan udwan, malaika wangemnyakua kiungo kiungo akagawanywa, mkono mbali, mguu mbali, kichwa mbali, angetawanywa huyu. Lakini hakuwahi kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala tukio hili akalitaja katika kitabu chake kusema, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda au amara bit-taqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla. Na hii ni kwa ili tukio ambalo Abu Jahal alikuwa ataka kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali katika al-Kaaba. Kumalizia katika matukio ambayo Maqureish waliyafanya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Urwa ibn Zubair alimuuliza Abdullah ibn Amr al-As, akhbirni bi ashaddi ma sana'a al-mushrikuna bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hebu nieleze jambo baya kabisa ambalo washirikina walimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, asema baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bi fana'i al-Ka'bati idh aqbala Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Mtume sallam alikuwa yuwasali katika al-Kaaba, mara akaja Uqbah ibn Abi Mu'ayth فأخذ بمنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولوى ثوبه في عنقه فخنقه خنقا أو خنقا شديدا. Kachukua nguo akamnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye shingo yake kwa nguvu sana. فأقبل أبو بكر فأخذ بمنكبه ودفع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر akaja akamshika mabega akamuondoa yule bana kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, وقال ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, mwataka kumuua mtu kwa sababu ya kusema Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na amewajilieni nyinyi na ubainifu na kila aya za kuonyesha ukweli wake. Wakana Amr al-As Walid Abdullah shahada iyanan au shahidu iyanan lilhadith, yeye aliliona hili tukio kwa macho yake, tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuudhiwa na Makuraishi. Katika jambo la mwisho ambalo Makuraishi walifanya ili kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, khatama almushrikuna adhahum bi Rasul sallam bimuhawalati qatlihi fi awakhir almarhalati almakkiyya. Mwisho kabisa waliegemea katika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Mtume sallam kuondoka Makka, waliegemea kuwa tumuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo ilikuwa ni sababu ya moja kwa moja kumfanya Mtume sallam afanye nini? Hijra kutoka Makka kwenda Madina. Qala Ibn Abbas, tukio hili alipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, innal mala'a min Quraish ijtama'u fil hajar au fil hijr, walikusanyika katika al-Kaaba pale kwenye Hijr, kikundi cha wakubwa wa makabila ya Makuraish. Fataahadu billat wal-Uzza wa Manat الثالثة الأخرى، فتعاهدوا باللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى لو قد رأينا محمدا قمنا إليه قياما واحدا. وكأهديان kwa miungu yao Lata na Uzza na Manat, Muhammad tukimuona tutasimama sote kwa pamoja tummalize. Falam nufariqu hatta naqtulahu, mpaka tumuue leo. Tukimuona sisi tusimame kama makabila mbalimbali wakubwa tumuue. فأقبلت فاطمة تبكي حتى دخلت على أبيها. فاطمة akapata hizo habari akaja huku yualia kwa baba yake. فقالت هؤلاء الملأ من قومك في الحجر قد تعاهدوا أن لو قد رأوك قاموا إليك فقتلوك فليس منهم رجل إلا قد عرف نصيبه من دمك. Kila mmoja ashajua sehemu yako ya damu yako atakayoichukua yeye. Mimi nitalipa hivi, mimi nitalipa hivi, tutawalipa Banu Hashim kushi, tutamaliza tu sisi. Kwa hivyo wamekubaliana kuwa wote watakumaliza wewe. Mtume sallam akamwambia Fatima, idni wudu'an, hebu niletee maji ya kutawadha. Fatawadha, akatawadha Mtume sallam. Thumma dakhala alaihim almasjid, kisha akaja mpaka mbele yao akaingia msikitini. Falamma raauhu qalu hadha huwa, walipomuona jamaa wakaambiana huyu bwana ashakuja. Fakhafadhu absarahum, wote wakaangalia chini katika kikao chao kile wakabaki. Falam yarfa'u ilayhi absarahum, hakuna hata mmoja alinyanyua jicho kumtizama Mtume za sallam. Walam yaqum minhum rajul, wala mtu mmoja hakuweza kuamka. Faaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta qama ala ruusihim, Mtume sallam akaja mpaka juu yao wamekaa. Faakhadha qabdatan min turabin fahasabahum biha, akachukua mchanga akawamwagia. Waqala shahatil wujuh. Na hili tukio asema fama asabat rajulan minhum hasatan illa qad qutila yawma badrin kafiran, hakuna yeyote aliyepatwa na ule mchanga aliyotupa Mtume sallam isipokuwa aliuawa katika vita vya Badr akiwa ni kafiri. Wote kina Abu Jahal na wenzake. Na hii haditha pia imerejelea tena katika vita vya Badr, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutupa mchanga kusema shahatil wujuh, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani katika kueleza hili, wama ramaita falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Na hapa nataka tufahamu kitu kimoja, usije ukaleta mambo yako ya leo ukachukua mchanga eti wapiga kifaru shahatil wujuh. Usilete vituko hapa. Huu ni muujiza wa Mtume za sallam, wala hakupewa mtu yoyote mwingine. Hakuna mtu eti atachukua mchanga atupe kwenye kifaru eti kile kifaru kitalepuka aseme shahatil wujuh. Hamna kitu kama hicho. Manake wapo wanaotoa visa vya kiongo kama hivi. Kuna yule bwana aliandika miujiza ya vita vya Afghanistan wakati ule, Kweli vilikuwa wakati ule vita vya kisawasawa, lakini akaandika uongo mwingi sufi. Katika uongo alioandika ni huu, asema tulikuwa mahali tupigana na makafiri, tukachukua mchanga tukasema shahatil wujuh, kile kifaru kikalipuka, sijui mwongo, wala hakuna kitu kama hicho kilifanyika. Yaani mpaka utunge ndio muonekane ni wa kweli, la, haina haja ya kutunga. Kwa hivyo huu ni muujiza wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, wala hakuna yeyote leo aweza kushika mchanga akasema shahatil wujuh, eti kifaru kikalipuka, ama wale mabwana wakaingiwa na mchanga wa macho wakawa hawaoni kule wanakoelekea. Hili ni la Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hii neema na fadhila akaieleza katika kitabu chake, akamwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Kwa hivyo ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo lilitokea, wallahu musta'an. Haya ni baadhi ya matukio miongoni mwa matukio mengi Makuraish kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.